Ehe, wewe mfanyakazi unalalamikaga bosi yako ni toxic, unasemaga aje bosi yako huwaga ana micromanage, yeah? Unasemaga bosi yako huwaga ana suffer from bipolar. Ushawahi kujaribu kujifix kwa shoes za your boss ndivyo uweze kujua kwa nini anakuwaga bipolar? Na by the way, kwa nini mnasemaga bipolar inakuwa na wadosi wote? Does it mean nanyi wafanyakazi kuko na design yenye mnafanyaga kaujinga fulani kenye kanafanana? Sasa wewe mwenyewe ukikuja, wewe ndio ulileta CV, ukaleta CV yenye inakuwaga na chorus yenye inasemaga aje, you are very ready to work under minimal supervision. Bosi yako aliyekuwa aliandika hivyo ati utakuwa unafanya kazi bila supervision, halafu ukaandika aje ati wewe utakuwa mtu wa integrity. Sasa wewe hutaki kuulizwa kwenye pesa zote zimeenda, ama hutaki kuuliziwa mambo zingine mingi zenye unafaa kuwa umefanya. Why? Sababu wewe unajua you have integrity issues. That is why unatakaga mahesabu mpostpone, mpostpone, mpostpone. Hutakangi kufanya nini? Kufanya mahesabu vyenye inafaa na kwa wakati wenye inafaa. Sasa nikuulize kitu. Nini kazi uliulizwa, kazi ukapewa, ukasema wewe hutaki kufuatiliwa, utafanya, lakini sasa unataka kuajiri mdosi akufuate kwa ile kazi yenye unafanyaga. Hizo ni kazi gani? Tafadhali nawaomba aje, nyinyi wenye kuajiriwa kufanya kazi, fanya kulingana, enda kwa CV, urudi kwa CV yako nyuma, uangalie zile conditions zote ulipatiana zenye utakuwa unaadhia kwa hiyo nini kazi. Sasa saa hii unajua kuna ka cross kenye nini, wakati ulipewa ile appointment letter kenye kalikuwa kanasema aje, unaweza pewa any other maybe another maybe job description at the need be. Sasa wewe umekwama tu pale pa ile kazi yenye ulipewa, enda uangalie kama hakuna hiyo cross ya such that unafaa kufanya nini. Sasa wewe umeanza kuleta kiherehere, hata uko under probation, probation haijaisha, unafikiria nani atakutolerate? Wacha nikwambie kitu, kama uko kwa mashamba kuko na uwezekano in the next 40 years utazeekea ukiuza mashamba. So wacha kucheza na hiyo career yenye umeianza. Ile kitu unaweza fanya, maybe ubadilishe, ukuwe ulikuwa kwa Comfort Homes, uende kwa wauzaji wengine wenye wanaitwa Meza Homes, lakini wacha nikuambie, msitu ni ile ile. Sasa sura na nyani zenye zimekuajiri ndizo zitakuwa zimebadilika. Otherwise, kama hao watu walikuita nyoka mjane, sababu huku deliver, wakakuita nyoka tasa, hata huko kwingine kwenye utaitwa, utaenda bado utaitwa shetani msituni, shetani kuzimu, utaitwa majina, sababu wakati naye boss atainuka juu, utasikia ile majina atakuita. We chunga sana.